Bwana Kigelegele anatamba na klabu yake anaipenda ya Yanga, wapo klabu bingwa hatua ya makundi na tarehe 27, tarehe za mwisho mwezi huu anaanza kukipiga pale dhidi ya Wasudani, wapo wa Kongo pale, wapo na wa Algeria, na leo hii wamekuja kufanya usafi katika uwanja wa KMC Complex ambao wenyewe wanauita Yanga KMC Complex, uwanja ni wa kwao pia, na wao ndio wanaume wa ile eneo, wengine walibakia hapa watachagua jinsia alobakia. Bwana, wakati huu ambao Yanga ametulia wakiwa nafasi ya pili, nimemsikia Haji Sunday Manara, mwanachama wa klabu ya Yanga, mshabiki wa klabu ya Yanga, akizungumza mahusiano yake na rais wa klabu yenu Engineer Hersi, na akasema miezi mitatu takriban hawana mawasiliano mazuri, haikuwahi kuwa hivi. Wewe ni mwanachama, Manara anazungumza kuhusu rais wa klabu yenu unaoipenda, lakini akazungumza pia Gamondi na hawaelewani, lakini akuishia hapo, akagusia pia swala la kwamba alifanya shughuli ya tamasha la Yanga lakini hakupewa hata dusko hata mia. Lakini pia akazungumza kwamba kwenye nchi hii Simba wamefanya kila kitu, Yanga hawana kitu kipi wanachokifanya kwenye mpira ambacho Simba hajawahi kufanya. Simba kacheza hatua ya nusu fainali ya vilabu miaka 1970 huko, lakini kacheza fainali mwaka 93 na amecheza robo fainali takriban 5. Haya yote yanazungumzwa na Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wenu, lakini pia akawa mhamasishaji wenu. Taarifa hii wewe ulipokeaje? Manara wenu mwenzenu anampasua rais wa klabu ya Yanga.
Kwanza mimi niseme miongoni mwa watu ambao wamekuwa wa kwanza katika kumsupport Haji Manara ni mimi hapa.
Wewe mwenyewe kama Kigelegele.
Mimi kama Kigelegele.
Sawa.
Na nakumbuka hata wakati anatoka Simba kuja Young Africans, kuna klipu nyingi tu zilitamba nikiwa mimi na yeye. Mara ya kwanza nakumbuka wakati ndo anatambulishwa tukakutana, kabla ya kuja hata klabuni pale. Nakumbuka alifanya interview wapi, kwa ilikuwa ni Wasafi. Wasafi
Kwa mzee Diamond.
Kwa bwana Diamond Platnumz, mwana Yanga mwenzetu.
Aya.
Vipi kwani nauma?
Na wasiwasi hivi naye naweza nikasikia naye kama akatemea kwake, maana kaanza rafiki yake.
Sasa kwa hiyo kilichotokea mimi nakumbuka kuna ile kauli nilikaa naye nikaimba naye kawimbo.
Nakumbuka ile.
Hasira ya nini wewe bwana, wataka kuniua bure papa.
wataka kuniua bure Wewe unawaka nyumbani.
Una wazee wako Msimbazi, Manara wetu Jangwani, chukia nini kati yetu sisi na wewe? Nasema sina makosa papa.
Wapi?
Ikiwa na maana ya kwamba wasimchukie Haji Manara Anachokifanya ni mapendo, ni pendo lake la moyo wake.
Ya kwamba wakati ule.
Kaamua kuipenda Young Africans ambao ndio klabu halali katika nchi yetu. Kwa hiyo wasitumie nguvu sana kumharasi, kumharibu kisaikolojia au nini na nini. Kumbe sikujua kama ni chui aliyejivika ngozi ya kondoo. Haya kwa haya hizi kauli alizozitoa sasa hivi. Ina maana Haji anataka kutuaminisha sisi mashabiki wa Yanga ambao sisi tumeipenda kweli hii timu, hatujaipenda kwa maigizo, hatujaipenda kwa shinikizo, hatujaipenda kwa maelekezo.
kwamba Kwamba
anapoanza kutoa hizi kauli kumbe naanza kuwaamini sasa hata wale wapinzani walivyokuwa wanasema huyo ni ndumila kuwili. Yani huku yupo na huku yupo, anang'ata huku anapuliza, na yule pale yupo kwa ajili ya mambo yake binafsi. Unaona, anakuwa anajipambania yeye kama yeye. Yani yeye anachotaka kila sehemu anapokwenda, yani azungumzwe sana yeye kuliko taasisi, kitu ambacho ni kigumu. Taasisi lazima iwe juu kuliko wewe. Na sasa hivi yeye yule kashagundua kabisa muda wake umeisha. Sasa hivi ni muda wa damu changa, ni muda wa vijana hawa kina Ali Kamwe, kina Ahmed Ali, kina Chukuchuku, sijui kina Chukuchuku, kuna huyo mtoto huyo bwana nani huyo, huyo bwana wa Singida anaitwa nani sijui Masanza.
Chuku, Hashim Masanza.
Yani hebu hata majina yenyewe ukitamka unaona kabisa kwamba ndio wakati wake. Sasa hivi yeye wakati wake yeye na Jerry Muro ni kama yani hatubezi kwa kile walichokifanya kubwa sana kwa kuonyesha njia. Hata wasanii pia ukiangalia wasanii wa kuigiza sijui wa kuimba walifanya yao, lakini hawa wadogo kina Mondi kina nani wanapitia njia zile ambazo zilitengenezwa na wao waliotangulia, ila wale walipofanya Ilishatosha sasa, wamewaachia wadogo. Lakini sasa wewe unapogundua kwamba muda wako umeisha, unataka kulazimisha muda wa wenzako wewe wako, ndio hapo unapokwenda kufeli. Uwezi ukaja kuianza kuikandia Yanga yetu, uanze kuitoa kasoro Yanga yangu. Hapo mimi mwenyewe kwa kweli kanivuruga sana Yani kaniumiza akili yangu, nikajiwaza sasa nilichokuwa natetea mimi ni nini?
Haji Sunday Manara.
Mimi najua niko na swaiba wa kweli, nini tunapambana kwenye klabu, unaanza kutuambia eti oh, eti sijawahi kulamba, eti sijui nilipopata adhabu taasisi eti Haijakusapoti, unataka ikusapoti kwa
Haikunisapoti. Yani mumtetea asifungwe.
Kukuteteaje sasa?
Mkate rufaa kafu.
Eh? Yani sasa sisi mwisho wa siku unajua kuna njia nyingi za kusolve tatizo. Yeye alikuwa anataka tuende mpaka kafu, yani yote hesabu zake ni yeye za kuendelea kujitangaza yeye kimataifa. Young Africans ni kubwa kuliko Haji Manara. Sijui unanielewa? Yanga ni kubwa kuliko Haji Sunday Manara.
Sasa mbona Kwa sababu
Kwa sababu alichokuwa anakitaka yeye, kwa kuwa ameiona Yanga ni kubwa kuliko jina lake yeye, anataka eti tuende eti tuandike barua sijui FIFA huko duniani kwa ajili ya nani?
Ya Manara.
Huyu nani Manara, huyu nani?
Mumombe msamaha.
Kwamba tuendelee
Muende kwa rais wa TFF Wallace Karia, mumombe msamaha.
Hata kama ulikuwa unapambania klabu na pia katika mwongozo wa nini wa ligi kuna taratibu na kanuni zake.
Sasa.
Lakini kama ulikuwa unapambania labda kwa njia ambazo haziruhusiwi labda katika taratibu kanuni za kuliongoza soka letu, hasa ulitaka sisi tufanyeje? Maana hata klabu ikutetee, lakini tayari wewe umeshavunja sheria, ila klabu inaangalia namna ya kuhandle wewe katika kifungo chako, namna ya kuishi na wewe. Na sisi kama mashabiki tulimpa ushirikiano, ikiwemo kusubscribe sijui channel YouTube zake, sijui kumpigia debe wale Simplice walivyomkataa wakaanza kumunfollow.
Instagram yake.
Tukawaambia wana Yanga endeleeni, wao wakiunfollow sisi tunaingia. Na mpaka leo akaunti zake nini, vyanzo vyake vya mapato vyote vimesimama, ambavyo ile endorsement ya nini ya mashabiki kwenye akaunti zake ndio inayomfanya apate kilamba mate. Unaona? Sasa yeye akasahau kwamba mtaji wa watu ndio maisha, na watu sisi kufanyaje kumfollow vile kwa wingi ndio inayosababishia yeye kupata matangazo, kupata nini udhamini wa nini wa Ubalozi wa makampuni tofauti tofauti, Hivyo juzi tu hapa tumemwona kaingia kwenye Tigo, sio kaingia wapi.
Ubalozi mbalimbali. Apate maokoto.
Ni kwa sababu ya mtaji wa watu ambao watu hao ni sisi Yanga Afrika ambao tumemfollow kwa wingi.
Yanga.
Bila sisi hao Tigo wasingekuona tayari, wewe wangekupoteza kwenye njia ulipofukuzwa kule na sisi tukaachana na wewe. Leo hii ungekuwa wapi? Hebu utufikie stage tuheshimu tu. Sisi kwani haya, kwa mfano mimi sasa nianze, mimi tangu nimeanza kupiga kigelegele Yanga imenilipa nini? Sijui nini. Wewe umeifanyia nini Yanga?
Okay.
Wewe umeifanyia nini Yanga? Fanya kitu kwa mapenzi. Na unapoona muda wako umeisha, wewe wako kwa umeshapita tu, wache wenzako wafanye yao, usilazimishe bana, usiforce.
Sio kwa ajili ya kitu.